Maisha kila mtu anafanya biashara yake kwa kujitegemea. Mimi nimejenga kwa uchungu wangu mimi, au sio bwana? Mimi nadai pesa zangu, mtu ananipiga chenga mimi. Anajiona yeye Lunyamila. Anajiona Lunyamila. Wewe unanizuru mimi haki yangu. Nafuata haki yangu. Naenda huko huko. Umeona bwana? Wewe nataka nimfanyie umafia ajue mimi nani. Mimi nadai pesa yangu, utanidhulumu vipi pesa yangu bwana? Unajua mimi mtoto mdogo, mimi na uchungu wangu, umeona bwana? Kwa vipi anajifanya yeye Lunyamila? Mimi naangalia unakaa kabisa mtu ndio unapiga chenga, au sio bwana? Mimi na uchungu, afu mtu anataka pesa yangu, mtu ananikimbia anaenda huko anaruka huko. Eh bwana, yule bwana sijui ana miguu ya chura. Yaani hivi hivi mtu anaenda naona. Haya, nianze na chai, nianze na mkate. Wewe unajiona mjanja mwenyewe. Ndio unaona umenikimbia mimi, au sio? Wewe unanikimbia mimi wewe? Unaweza ukanikimbia mimi? Mimi ndo nilikuwa bingwa wa kombolela kwa taarifa yako. Mimi ndo bingwa wa kombolela. Kajua huyu akijificha tu lazima nitamuona. Mpaka nikaimba ile nyimbo kidalipo kale nacho. Ndo mimi sasa. Ha? Nitakupiga jiwe kweli, ili jiwe lina uzito wa Scania, ili nikukutisha nalo bora ugongwe na Scania kuliko ili jiwe. Unaona nikimbia mimi?
Sasa mimi nilikuwa nakutania tu lakini
Eh. Wewe nimekuona kabisa unanilia timing unakimbia na kuona kabisa kwa macho hivi.
sasa ile ni kama michezo tu nani watu wanachezaga kujificha ficha michezo tu hapo hii jamani.
Eh. Ah, sasa nikupasue na jiwe.
Mbona vipi?
Ili unaona jiwe ili uzito wake ni sawa sawa na Scania. Nikikupiga ili bora hata ugongwe na Scania. Nikutishe nalo?
Hii ni maana nini nani acha masiala.
Sema nikutishe nalo.
Ni jiwe hilo unajua.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Cha msingi, kwa sababu mimi mwenyewe ni chombo cha dola. Umeelewa eh? Cha msingi utii shurutu bila kushurutishwa. Mwenyewe twende kwa mwenyekiti ukaniambie na utanilipa lini hela zangu. Twende moja kwa moja kwa mwenyekiti, au ikiwezekana uame. Wewe unanikimbia mimi? Tumpige ni?
Ni masuala ya kunani.
Tumpige. Nitakutusha nalo. Nyanyuka mwenyewe. Tusha nalo kweli ujue.
Ngoja sasa nainuka lakini.
Nyanyuka.
Nainuka hilo jiwe unajua acha masiala na jiwe bwana.
Kwa hiyo nifanyeje?
Weka hilo jiwe chini tuongee tuyamalize.
So weka jiwe chini, sema naomba weka silaha chini.
Sasa si uliweke tu hilo jiwe hapa chini.
Sema naomba mawe yana haki zao. Sema niweke silaha chini.
Naomba weka silaha chini.
Hapo sawa. Piga nalo kweli. Nitakupiga na nyumba. Nitakupiga kweli na nyumba. Tena wewe mjanja mjanja. Wewe tena unaweza kanikimbia. Wewe mjanja mjanja.
Sasa tunashikana hivi lakini rafiki yangu yani nini?
Twende mwenyewe. Twende kwa mwenyekiti.
Sasa nikuja mimi nimekuibia, tunaenda nimekataa kwenda mimi.
Ah, twende. Sineke mikwala. Twende mwenyewe. Twende. Mimi mwenyewe mafia. Wewe unajua kwa nini Dar es Salaam nimehamishwa mimi? Nimeletwa Tabora. Mimi ndo naleta mafuriko Kigoma. Mimi ndo naleta mafuriko Kigoma. Sasa hapo unachukua ya kwako unaona. Sasa yaani mwanangu unanikolomea mwanangu. Unajua sisi tukafanya yetu ujue. Au sio sisi tukafanya yetu ujue. Oi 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 majita nini oi mkazuzu nini. Tukafanya yetu ujue. Oi oi chepa kidevu nile pa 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 lazima ukae nini leo wana.
Kwa mimi nimekataa kwenda?
Eh?
Mimi nimekataa kwenda.
Ah, hamna. Unajua tena blow bwana. Tunaenda taratibu kiserikali. Sisi wenyewe ndo watu wa kiduku nini leo. Oi. Sisi unajua tunaweza tukafagia nini ndani, tunapiga deki, si ndo wana nini msagazumu nini ndo yetu sisi. Oh, mimi nacheza kiduku.
Kia basi tunaenda basi na kistaarabu.
Ah, mimi mwenyewe
Huu unanifanyia mimi sio ustaarabu.
nachambua maharage mimi najizungumzia.
Tunaenda.
Ni majita, tunashukushaya we na nini.
Umeshaona bwana eh? Wazungu ni wetu. Bwana. Tuno hivyo tunacheza soka danadana. Sio wenye vichwa. Mwenyekiti, wa mwenyekiti wewe. Mwenyekiti. Hebu nisubiri hapo. Nisubiri. Tulia, hebu tulia, tulia.
Nani?
Ah, twende, twende bwana, twende. Wewe unaita masiala bwana na nyumba za watu bwana. Usete masiala basi na nyumba za watu bwana. Tulia. Kabisa, yani tulia hapa, umeshaelewa? Tulia kama uko mtungini. Bwana sasa hizi kwanza mheshimiwa.
Salama, habari za huko?
Ah, salama kabisa. Eh bwana, huu mguu kwanza ulikuwa unakuja kwako. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu si Asumani tumekutana hapa. Huyu kijana nadhani unamfahamu. Huyu kijana mimi ni mpangaji wangu kama unavyojua. Nimempangisha kwa wema tu pale.
Sawa.
Lakini mimi sasa kumpangisha kwangu sasa inanitokea mimi puani. Huyu bwana mimi namdai kodi. Sasa hivi huu mwezi miezi 9 inaenda. Ana tatizo anaongeza tatizo. Ina maana mimi nataka kodi yangu. Nataka nijue ananilipa lini.
Masailo, huyu bwana anakudai kodi yake kweli?
Ndio anadai.
Unaona?
Sasa kwa nini usimlipe?
Sasa mimi sina pesa sasa hivi. Sina pesa mimi.
Sasa huna pesa, utamlipa lini sasa?
Mimi pesa yake nitampa mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi? Sasa kwa nini?
Ananilipa vipi? Ndio nakwambia miezi 9.
Sikiliza kwanza, mimi mwenyekiti na wewe vile vile diwani. Ina maana kwamba sisi wote ni viongozi. Sawa. Naomba uwe na busara. Unavyomkunja kunja hivi huyu, unatengeneza picha gani sasa?
Sijamkunja, nimemshika mkono.
Basi mwache sasa, hiyo tutaongea hapo.
Sijamuoa mimi.
Mwache mkono sasa, usimshike.
Ah. Ila mimi unajua nataka haki yangu.
Sasa sikiliza.
Eh.
Wewe umekubali kama huyu anakudai.
Yaani mimi siwezi kubisha mwenyekiti.
Huwezi kubisha.
Nakaa kwa nyumba yake. Sijui ya kwake, sijui ya ulisi, lakini nakaa kwa nyumba yake. Yeye ndo alipangisha.
Kwa nini sasa usimlipe hela yake?
Sina pesa mimi sasa hivi.
Unaona sasa?
Pesa mimi zimenikalia vibaya, zimeniumbisha.
Unaona sasa?
Sipendi kukaa na madeni mimi.
Sasa wewe huna pesa, unasema kabisa sina pesa na mtu unakaa kwenye nyumba ya mtu. Huyo sasa wewe atakufikiriaje?
Sasa sina namtafutia.
Unamtafutia.
Mimi namtafutia, nitampa tu. Hiyo ni haki yake.
Bwana wewe, huyo anasema kwamba anakutafutia. Unasemaje?
Sasa unajua huyu bwana mimi mwenyewe namuonea huruma, lakini mambo mengine yanazidisha na yanapita kiwango.
Sawa sawa.
Umeona bwana? Mimi ahidi huyu bwana, mimi pesa yangu ananilipa lini? La sivyo mimi nitakuja kumng'ata huyu.
Ah, usifike huko.
Haki ya Mungu mimi nitakuja kumng'ata.
Usifike huko. Hebu kwanza
Meno yangu yana muku, nitakuja kumng'ata mimi haki ya Mungu nakwapia.
Lingo, usifike huko.
Hayo yote yanatokea basi.
Wewe, sikiliza kwanza, sikiliza, sikiliza.
Sasa natoka wapi nataka hela yangu ujue? Eh.
Anasema kwamba uahidi wewe mwenyewe, umwahidi utalipa lini pesa yake. Hii tuondokane na mzozo huu. Tuko barabarani hapa, ni aibu, sisi ni viongozi wa serikali.
Lakini mwisho wa mwezi
Kwa kazi gani unayofanya mpaka mwisho wa mwezi umeshinda siku zote?
hakuna kazi nilikuwa nafuatilia, lakini sasa hivi nimeshakubaliwa. Kwa hiyo naweza nikaanza kazi muda wote pale. Kwa hiyo nikianza tu kazi mshahara wangu wa kwanza na pesa yenyewe anadai shilingi ngapi nafikiri kwa mwezi ni shilingi 7,000 nalipa ile nyumba. Piga tu mara 9.
Dharau sana.
Sawa, tuachane nayo. Lingo.
Eh.
Masailo anasema atakulipa.
Naam.
Akishapokea mshahara wake anakulipa hela yako.
Eh. Sawa, mimi nimemsikia. So umemsikia alivyosema hapo.
Ndio hivyo.
Kwa akipata hiyo kazi mshahara kwanza ananilipa hela yangu.
Ndio hivyo.
Sawa bwana.
Sawa.
Sasa mwenyekiti, mimi ninachokuomba, wewe utasimama kama shahidi.
Sawa.
Umeelewa sijui? Utasimama kama shahidi. Asiponilipa pesa yangu mimi huyu bwana. Sawa? Nitafanya kitu kimoja kibaya katika ulimwengu huu na dunia hii haijawahi kutokea. Nitafanya ukatili kupita kiasi.
Ha? Utamfunga?
Bora kumfunga na kuahidi najiua mimi mwenyewe kumkomoa.
Ah, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Sio unacheka, najiua kwa kukukomoa. Wewe tadharau.
Usifanye hivyo. Sio vizuri. Serikali haitaki.
Sasa haitaki nini? Kwa nini asinipe pesa yangu?
Mimi si nimemwambia nakupa lakini pesa.
Mimi nataka pesa yangu ujue.
Ah, si nimemwambia nakupa.
Sio utanipa unipe kweli, mimi nitajiua kukukomoa ujue.
Masailo, wewe utampa lini hela yake huyo?
Unajua, sikilizeni. Nimesema mwishoni mwa mwezi huu nampa pesa yake, mshahara wangu wa kwanza nampa yeye.
Sasa kila swali kila mara swali hilo hilo kila mara nawajibu hamnisikii. Sikizeni nikwambieni bwana, sawa? Ninyi wote viongozi sawa.
Sisi sawa sawa.
Kama huyu bwana akinifunga nifungeni. Kama msema mnanipiga mimi nipigeni. Nimesema nitalipa pesa mwishoni mwa mwezi huu hapa huu nikiashaanza kazi. Hamnielewi sasa nifanye nini?
Sasa mimi sikufungi, mimi nakusemea kwa mama.
Niache.
Nakwambia nakusemea kwa mama.
Kaseme kwamba nimeogopa mamako, kaseme.
Unaona sasa?
Kaseme, kaseme.
Siendi polisi na mkusemea.
Nimekwambia sikulipi.
Kwa hiyo unatakaje?
Ah, nenda kaseme.
Nakusemea kwa mama.
Sawa.
Mimi nakwambia nakusemea kwa mama.
Sawa.
Nakusemea kwa mama.
Ah, sema sema. Kwa sababu wewe sio msalabu.
Naenda kusema kwa mama.
Sema.
Ah, naenda kusema kwa mama.
Unaenda kusema kwa mama?
Naenda kusema kwa mama.
Sasa kumbe swali kama wewe kama una mama yako kwa nini usingeenda unanisimamisha
Ah, basi haina haja ya polisi, nishakumbuka. Haina haja ya polisi. Nishakumbuka naenda kusema kwa mama.
wewe? Unajua ni kiongozi mkubwa sana.
Basi tuache bana Bakola, nikikumbuka shule tena.
Wewe kama unataka kwenda kusema kwa mama yako usingenisimamisha hapa. Mimi nina shughuli zangu nasimamisha mwenyekiti, mwenyekiti, unaletea upuzi wako hapa.
Basi amekwisha bana.
Alafu nasema naenda kusema kwa mama.
Mimi unitishi.
Nyimbo hiyo.
Mimi unitishi. Sema nakujua kama we mchawi. Ndio hicho kinachonifanya mimi nisifanye subira, lakini mimi unitishi.
Mimi mzee Malota mchawi.
Ah, nimekuwa naimba nyimbo kimoyomoyo hujasikia. Ndio verse imekuja mwishoni kwa uchawi na wanga. Wewe huja verse imekuja mwisho.
Wewe mama. Vipi tena dada Tuma? Sasa unalilia nini?
Kaka, yaani mimi nashindwa kuielewa hii hali.
Hali gani tena? Mbona unanitisha?
Mimi hali imenichosha, na hata sijui itaisha lini.
We. Amekuja tena?
Nani?
Baba wa nyumba.
Ah, kajaja.
Sasa kumbe kitu gani bwana sikuelewi tena sasa uniambie unanichanganya unajua mimi.
Njaa.
Tuma. Tuma. Kwa hiyo njaa ndio inakufanya wewe unalia hivyo kabisa.
Sasa njaa inaniuma sana, mimi nifanyaje? Nitakula nini?
Leo umesikia? Hapo ulipouliza hapo mimi nina njaa, mimi nifanyeje? Yeye nilikuwa nataka nikujibu nini? Nilikuwa nataka nikwambie hivi, sasa kama hiyo wewe una njaa inakuuma, basi ungekuwa wewe igeuze iwe kijiko au na wewe iume ili maisha yawe mepesi. Bwana hebu acha masiara dangu, sawa? Wewe jikaze. Unaona vizuri? Mimi mwenyewe nimepiga piga ruti zangu huko, nimeona mambo hayaendi vizuri. Nimejikaza huko, mambo hayaendi vizuri. Kwa hapa mimi sasa hivi naenda kuchange nguo hapo, sawa? Nikitoka hapa naingia tena uswahilini.
Ndio fanya haraka basi, unaongea sana nini?
Nakuletea chakula sasa hivi dangu, wewe usikonde. Kwani wewe si unajuaga mimi nakopaga pale kwa kina Beta?
Ndio nenda basi, usiongee sana.
Jambo na haramu. Sasa wewe ukitaka kumjua adui yako au yule anajifanya shujaa jasiri, awe na njaa, utamwona lege lege. Shaka kumuonaga siku moja hivyo Ikulu ya Mlandizi. Pam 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 Parana. Ndani. Ofisini.
Ehe.
Njoo ndani.
Mimi usinisumbue. Acha masiala yako usinisumbue.
Masiala. Mimi?
Sema shida yako hapo, nataka kukopa.
Wewe mimi siwezi nikasema mbele za watu hapa.
Kama kawaida yako, nataka kukopa, si ndio?
Nani kukopa? Mimi nikope.
Eh, sio tabia yako kukopa, ushazoea. Kila siku kukopa tu wewe.
Ona sema sema hapo watu wasikie.
Kwani kipi kigeni?
Njoo ofisini.
Una mikwala sana leo.
Wewe bwana. Vipi?
Safi sema.
Oh, fresh.
Ila leo unikope.
Mimi nakwenda kukopa. Mimi leo nimejipanga wewe.
Sasa umenitia nini?
Leo mimi unanitia aibu bwana hapa, unanitia aibu ujue.
Ah. Ah basi ehe.
Ubobo tayari. Nyama nyama.
Yaani mboga za majani niko pale naandaa.
Vile kila kitu fresh.
Kila kitu kiko sawa. Ha?
Sasa unacheka nini sasa bwana na wewe? Mbona vitu vingine unatakiwa unajikaza. Wewe mtu mzima ujue bwana.
Yaani kulitoa kote kwa mikwala yote hiyo una 1000.
Shika basi kwanza, shika. Shika bwana. Shika wewe niwekee hata makoko. Funga hata makoko huko unaniwekea fresh tu. Shika bwana sasa nitakuwa.
Nisubiri mimi kipekta cha kuhudumia. Ila ameniacha hoi. Wande.
Maisha kuvumilia.
Sababu sometimes unakuwa unakosa.
Kweli.
Si mimi namuona mimi nimepata buku kina nini kibishibishi hivyo hivyo na dharau.
Lakini fanyia kazi.
Unaona? Safi sana. Hapo nawe mwenyeji huku huku.
Na mimi mwenyewe.
Dada sasa hizi.
Nzuri, tupo. Tupo.
Sister ipo?
Ah, hayupo. Na niko peke yangu. Anaumwa.
Ah.
Yuko mwenyewe.
Sasa mimi nilikuwa na shida dadangu. Mimi pale nyumbani nina mgonjwa, unaona? Alafu mimi hela sina, unaona? Sasa mimi nikiwaga sina hela, nakujaga tu hapa kwa huyu dada nakopa chakula, alafu baadaye hela yake namletea tu namlipa. Sasa nilikuwa naomba basi kama kuna uwezekano nikopeshe ili mimi nika mgonjwa sasa pale nikamsaidie.
Sasa mimi nitakusaidiaje jamani? Wewe ndio kwanza una siku ya pili unakuja hapa na kuona mimi. Nakusaidiaje jamani?
Lakini mimi mbona nalipaga hapa niki
Ndio unalipaga lakini hayupo mwenyewe, nielewe.
Sasa dadangu mimi sasa yule mgonjwa kule mimi sasa nafikiri mgonjwa jamani sasa nitampa nini sasa basi? Mimi nina shida ndio maana nakuja hapa kukuomba dadangu mimi. Eh? Mimi yani mimi hapa hata yule sister mwenyewe ukimuuliza na atakwambia mimi nalipaga mimi mbona?
Sawa, nakupa hela, ujitahidi kuwaisha hiyo hela. Unajua mwenyewe nimeajiriwa.
Mimi nikipata tu naleta, nikipata tu naleta hapo hapo. Niwekee tu kwenye mfuko humo humo. Alafu mchicha upo? Haya hiyo hiyo.
Njoo, utaenda kuchukuliwa video na wewe.
Eh? Eh? Ah. Basi dada wewe nashukuru.
Ukumbuke kuleta hiyo hela.
Deni nitaela lipa deni.
Jamani.
Sasa hapo na kwenye masuala ya hivi mambo fulani yale mambo ya hivi naye huu hivyo.
Sasa wewe utaua wagonjwa. Wewe utaua.
Ah ah. Sisi tunafanya ili maisha yawe mepesi.
Sawa, mgonjwa anatakiwa ale siku hizi.
Vipi? Unahitaji? Dawa unakula? Dawa uhai. Na ukiwa na meza dawa mara kwa mara inapatikana nzuri tu. Sasa Wande, huyu dada yangu anaitwa Fatuma. Tunamkatishaga tu lakini kirefu chake ni Fatuma. Fatuma Kwa kifupi.
Nafurahi kumfahamu, maana namsikiaga sikiaga tu.
Hilo ni kweli. Huyu anaitwa Wande. Na kwenda kaendaga kuchuaga chakula huko mbali. Inakuwa naenda kabisa ndo ofisini kwao hapa. Sasa leo akasema tu twende tukamuone na mgonjwa basi hivi na vile. Nikamwambia sawa.
Si. Ha.
Kulikoni tena mbio mbio hivyo sasa hivi? Mbona nitisha?
Dadangu acha tu. Na matatizo sana dadangu. Na matatizo makubwa sana.
Matatizo yapi yanayokutoa mbio mbio mpaka kuja hapa?
Mgonjwa wangu amebanwa na pumu.
Mgonjwa huyu wa nyumbani?
Na mara nyingi ikitokea hiyo hali, mimi huwa naenda duka la madawa kumnunulia dawa. Sasa yani sina hela sasa mimi jamani. Hata sio itakuwaje.
Kwa hiyo ndio tunafanyaje sasa?
Ndio hivyo mimi nilikuwa nataka unisaidie, hata sio utanisaidiaje dadangu. Yani mimi hapa nimechanganyikiwa yani. Yaani amebanwa na pumu yani anaema hivi. Anabana hivi, anaema hivi. Anaema hivyo. Yaani
Ila ngoja, fanya hivi, chukua hii hela. Tangulia nyumbani nakuja. Tangulia nyumbani nakuja.
Mungu atakulinda mama, atakulipa mama.
Samahani Masailo. Kuna kitu nataka nikuulize ila samahani kama nitakuwa nakosea.
Uliza tu, kwa sababu siku zote anayeuliza anataka kujua huyo.
Masailo, kwani wewe mwenyeji wa wapi?
Ni story ndefu kidogo sana tu, lakini kwa sababu umetamani kujua, acha nikusimulie kwa kifupi. Kiukweli mimi ni mwenyeji wa Senegal, ikiwa na maana kwamba mamangu mimi ni Msenegal na babangu pia ni Msenegal. Lakini babangu alikuwa anafanya biashara za kusafirisha magari, anatoa Senegal na kuleta hapa Tanzania. Wakati yupo kule alitengeneza mahusiano na mamangu mimi. Alifanikiwa na hatimaye mamangu akapata ujauzito. Lakini baada ya kupata ujauzito mamangu, kwa sababu babangu yule alikuwa na mwanamke mwingine kule Senegal, kwa hiyo alilazimika kumtoa mamangu kule Senegal kumleta hapa Tanzania, wakati mamangu akiwa mjamzito. Sasa basi alipofika huko alifanikiwa kwa lile, lakini sasa malengo yake hayakutimia kwa sababu alitegemea angepata mtoto anayefanana na wewe. Yaani ikiwa na maana kwamba alikuwa anataka apate mtoto wa kike na mwenye rangi kama yako, lakini ajabu nikazaliwa mimi mwenye rangi nyeusi. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya mamangu mimi kusalitiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumepata misukosuko mingi sana mimi na mamangu. Kama unavyojua Mungu akipanga yake lazima yatimie. Mamangu naye ndio hivyo akapoteza maisha. Kwa hiyo sasa hivi mimi sina ndugu Tanzania. Sina ndugu na hata sijui jinsi gani ya kuweza kurudi tena Senegal. Na hata nikirudi ndugu zangu sintowajua. Ndio hivyo.
Pole sana. Pole sana.
Asante.
Mungu atakujalia.
Asante sana.
Ila hata mimi sio mwenyeji wa hapa. Nimekuja tu kufanya kazi. Kwetu ni huko Chama cha Nkola.
Chama cha Nkola.
Chama cha Nkola huko kijijini mbali sana. Na mimi pia wazazi wangu wote wawili wamefariki. Nimebaki tu na ndugu wengine. Maisha magumu huko. Ndo mama wa huyo binti ambaye niko naye hapo kibandani akanionea huruma, akaniambia twende ukasaidizane na mwenzangu, ndo kunileta huku. Lakini hata hivyo na mimi hapa sina ndugu yoyote.
Awali yote mimi nasema tu kila kitu kinachotokea basi na mimi ni mipango yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ila mimi binafsi nimefurahi sana kumpata rafiki, ndugu na dada mwenye moyo wa imani kama wewe, kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Wewe unaweza kuzicontrol hisia za mtu yeyote.
Acha mimi niende kazini, tutaonana baadaye.
Okay. Wande. Unahitaji umakini wa kutosha sana kwenye shughuli zako mama.
Usijali.
Andalia humo ndani uji.
Kwa hiyo tena utakuja saa ngapi?
Nitakuja jioni. Akija Masailo utamsalimia.
Karibu.
Vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari. Vipi kaka, hujapishana na mtu?
Mtu?
Eh.
Wapi?
Huko ulipotokea wewe.
Huku?
Eh, huko kwenye kona huko huko.
Hebu ngoja, ngoja. Mimi natokea huku juu.
Eh, naye atakuwa amepitia huko huko.
Anapita huku huku.
Ah.
Nani? Baba mwenye nyumba nini?
Hamna. Kwa hiyo kila unapokaa huko mawazo yako yote ni baba mwenyewe.
Ananichanganya bwana.
Sio baba mwenyewe.
Ananichanganya unajua. Tena sio tunamuongelea hapa kama tusikia hapa hizi.
Hamna, sio yeye bwana.
Alafu mbona kama wewe unaonekana una furaha furaha hivi? Una kitu gani mdogo wangu?
Yaani mimi furaha yangu yote ni kwa ajili ya nani? Wande.
Wande.
Wande amekuwa ni mtu wa kunipa faraja sana kila anapokuja. Kanipikia uji, kanioshea vyombo. Na sasa hivi hapa kaondoka, ndio maana nakuuliza hujapishana naye.
Wande amekuja hivi?
Eh.
Hivi.
Eh, amekuja kaondoka sasa hivi.
Mimi sijapishana naye, mimi nimepitia huku.
Na amepitia huko huko, basi itakuwa amewahi. Ni sasa hivi.
Amekuchemsha mji mwenye nyumba? Uji. Kuchemsha uji.
Eh.
Hebu ngoja. Si upo kikombe kimejaa?
Mimi sijui, sijaingia hata ndani tangu ameondoka.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ndani pale.
Ndio nenda kaangalie.
Ndani mbaya. Sasa mbona humu siuoni?
Angalia vizuri, mimi sijaingia ndani tangu ameondoka.
Ah, nimeuona. Nimeuona.
Kimejaa kikombe hapo?
Nusu. Lakini sina kuonjea mgonjwa.
Usimalize sasa.
Sasa wewe janaga mtoto mtu alikuwa analishwa uji na mtu wake. Sasa anataka kula mpaka kijiko kwanza yeye.
Ndio uchukue kidogo lakini uishie.
Haya. Haya.
Wande,
Dada.
siku hizi kulikuwa unatokea shoti kule mgawani mara kwa mara. Yaani kifupi, kuanzia ulipofika wewe kwa kunatokea shoti. Sasa hivi tatizo ni nini?
Dada, mbona kawaida tu.
Kawaida eh?
Maana mimi sioni tofauti yoyote. Huenda wewe utakuwa umejichanganya kwenye hesabu zako. Ungeangalia tu vizuri.
Sasa Wande, kama wewe huelewi, sawa, mimi mwenyewe sielewi, ndio maana nikakuuliza wewe. Wewe tena wasema huelewi. Na kule mgawani tuko wawili tu, yaani mimi na wewe. Sasa kama mimi sielewi na wewe tena uelewi, nani mwingine ambaye atakuwa anaelewa?
Dada, mimi sielewi chochote. Yaani sitambui chochote.
Hivi Masailo amekuwa akikopa chakula mara kwa mara, mfano jana, juzi alikupa hela?
Masailo?
Eh. Alikulipa? Sina kuuliza uelewi swali au? Nakuuliza alilipa?
Masailo sasa ataleta leo.
Ataleta. Sasa sikiliza nikwambie. Masailo amekuwa akikopa chakula kwangu mara kwa mara. Mimi namkatalia kwa sababu yule pale hana uwezo wa kunilipa mimi. Sawa? Mtumia pale kajaa shida. Eh? Unamkopa chakula, hiyo hela kuja kulipa ataitoa wapi?
Basi dadangu nisamehe. Sitarudia tena kumkopesha mtu yoyote yule. Nisamehe kwa hilo.
Kwa kuwa mwenyewe umekiri kwa kinywa chako kwamba haitotokea, na kweli sitaki kuona inajirudia tena. Mimi nimekuweka kule mgahawani ili uzoee. Si unafahamu nimefungua lile duka lile au umesahau? Si nilikwambia wewe?
Nafahamu dada.
Sasa mimi lengo langu ilikuwa kwamba mimi nikae dukani kule, wewe ubaki mgahawani. Sasa huko tena dukani ni mwajili mtu, nimuweke pale, niendelee kung'ang'ana na wewe kule mgahawani wakati wewe ni mtu mzima, unaweza kujiendesha mwenyewe. Kuwa makini na kazi bwana.
Sawa?
Sawa dada, nimo ndani.
Sawa. Mimi niko hapa nje napunga upepo. Vipi? Ulikuwa?
Niko kwa Masailo.
Sasa hivi. Haya. Haya, nilikuwa kusubiri wewe tu ufike. Twende nyumbani. Nishafanya kazi zote. Nishosha vyombo, nishafanya kila kitu. Wewe subiri tu ufike tuondoke. Ila hayo ndio makubaliano tutokea mwanzo. Kwamba unafanya kazi kujisikia, yani. Unajisikia unafanya kazi. Jisikia pia unaondoka bila taarifa, unaondoka tu. Alafu unarudi hapa nilikuwa kwa Masailo.
Nisamehe dada. Unajua Masailo anauguliwa. Kwa hivyo nilienda kumsaidia kazi kidogo.
Anaugulia eh? Haya, twende nyumbani.
Sorry. Dabesa. Dabesa.
Vipi?
Dabesa na shida dadangu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie dadangu eh. Dadangu anaumwa sana, na amebanwa na pumu. Alafu mimi sina hata shilingi moja, hata 1000 mimi sina eh. Naomba unisaidie hata 2000 nikamnunulie dawa. Nakuomba dadangu mimi eh.
Lakini sasa kwa bahati mbaya, yaani tokea asubuhi sijauza. Sina hata shilingi 10, sina.
Nisaidia hata 1000 dadangu. Hata 1000 tu dada, hata 1000 tu. 500 vipi?
Sina, sijauza tokea asubuhi.
Hata 500 tu yani.
Yaani ndio hivyo sina.
Fakir. Fakir. Oe. Dadangu anaumwa sana ndugu yangu. Dadangu anaumwa sana, hali yake mbaya. Anaumwa sana, ninakwambia sina hata shilingi. Fakir. Yaani dadangu mimi nikwambia dadangu hali yake jinsi ilivyo. Yaani
Nenda kamhudumie dadangu. Mimi nakupa twende.
asante, asante sana Fakir. Asante Fakir. Tuma, nataka nikwambie kitu mimi. Tuma, nataka nikwambie kitu. Mimi nataka nikwambie kitu Tuma. Tuma, nataka nikwambie mimi. Nahitaji nikwambie kitu kimoja tu Tuma. Tuma. Baki na nani sasa?
Jikaze Marcelo.
Unajua sio kama mimi sipendi kujikaza Festo. Kwani naumia sana. Tuma kwangu mimi alikuwa ni msaada mkubwa sana. Mara nitegemea kwa mengi. Na unafahamu mimi sina ndugu Tanzania. Ndugu yangu alikuwa Tuma tu peke yake. Lakini sasa hivi Tuma hayupo tena. Lazima niumie mimi. Ndugu yangu alikuwa ndio yule tu peke yake. Ndugu yangu alikuwa ndio yule tu. Sina ndugu tena. Mimi Festo, mimi natamani kunyamaza mimi. Natamani kukaa kimya mimi. Lakini kumbuka Tuma mimi dada. Najikaza, najikaza sawa. Najikaza eh. Festo, mimi najikaza. Najikaza. Najikaza eh. Sawa.
Dudu wa jicho mweusi. Kaingiaje ingiaje sasa? Wadudu nao bwana, wewe unaona kitu hivi.
Ah.
Bwana mdogo.
Ndio za leo.
Ah, salama tu.
Ah, saidia. Samahani bana, nimechelewa kidogo kufika. Ndio. Kutokana na masuala ya pale kumalizia msiba, kuna vitu lazima lazima. Sasa ndo nilikuwa nimevirudisha pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa
Ah, uliazima fagio la chelewa? Sawa sawa.
sio fagio la chelewa. Niliagizima vyombo.
Nimesikia unaniambia umechelewa chelewa. Ah, basi nimechanganyikiwa nilivyosikia nani umechelewa, sasa ndo nikajua fagio la chelewa.
Nilichukua vyombo pale kwa watu majirani, kwa hiyo nikawa navirudisha.
Hivi kwa nini wewe shikamoo kwako inakuwa shida sana? Kuniamkia tu bwana, wewe unaona tatizo gani kunipa heshima yangu bwana, baba mwenye nyumba shikamoo? Unaona tabu gani labda?
Mimi kwa jinsi ninavyofahamu, nafahamu mimi tunafanana umri. Ulichonizidi wewe ni mali tu, wewe una nyumba, mimi sina nyumba.
Ah, basi twende kicheo sasa. Twende kicheo sasa. Naomba shikamoo yangu. Lazima ulinge bwana ukiwa na mali.
Shikamoo baba mwenye nyumba.
Yaani sio kama labda nakulazimisha shikamoo, naweza nikasusa vile vile yani. Wewe niamkie tu bwana shikamoo kwa heshima na taazima. Bwana. Na sheria zote za kiserikali unaniamkia shikamoo. Na mimi naitikia marahaba pale, basi mambo yanaenda mswano kabisa. Bwana.
Shikamoo baba mwenye nyumba.
Marahaba. Ukiwa na nyumba lazima mnyanyase mwenzako bwana. Hujui mimi nimepata tabu vipi. Kaa hapo bwana. Juzi juzi hapo umepata matatizo, umepata msiba mkubwa tu wa dada yako yule. Siku mbili nadhani hapa, si siku tatu zimepita. Ule msiba sisi ndo tumekusaidia. We bwana, hata shilingi 10 wewe una. Daftari lile la mtoto wa chekechea lile la mistari ile mikubwa na midogo, baba wewe umeshindwa kununua. Unajua ndugu yangu, ujue usinichanganye. Unajua kwenye nyumba hujanichangia mimi hata tofali hujanichangia mimi.
Lakini ile nyumba si ya udongo.
Eh?
Ile nyumba ni ya udongo ambayo nimekujenga.
Umejichanganya mwenyewe. Kwa mimi kama mwenyeji wako, kama baba mwenye nyumba wako, nataka kukujua wewe bwana, ubini wako, ukoo wako, wewe umetokea wapi? Nijibu hilo swali.
Da.
Sio da kubwa kweli. Na Gongo la Mboto kule inaishia mpaka kule nani? Tegeta. Kama ushaye kufika Dar es Salaam.
Unajua ukweli kama mimi nilikuficha muda mrefu sana. Na nilifikiria kama nikisema nikwambie haitakuwa na faida yoyote. Zaidi utahuzunika tu. Na ikiwezekana hata kulia ikibidi.
Hakuna. Sasa wewe ndo unatakiwa mimi uniambie. Uniambie ili tuelewe kabisa tatizo liko wapi.
Ukweli ni kwamba mimi sio Mtanzania.
Eh?
Ndio.
Ah, unaona sasa?
Nililijua hili kabisa, yani nimelijua kabisa. Kwa sababu gani? Unajua mimi na majini kichwani. Kwa taarifa yako, kama hujawahi kusikia taarifa, mimi na majini. Napandishaga lakini nikiwa na mke wangu tu. Nikisikia majani nje yamecheza tu mimi napandisha. Najua huu mwembe nje unacheza. Sasa ndo maana babu yangu alikuwa ananiotesha, unanitokea mzimu wake. Unaniambia kabisa kwenye ndoto, mwanangu wewe, lingo mkweche, lingo mkweche, huyo ipo siku atakung'ata, ipo siku atakung'ata. Wewe utaning'ata siku. Sio Tanzania. Na mtu ambaye sio raia anang'ata sana.
Mimi ni Msenegal.
Ah. Msenegali.
Ndio, mimi ni Msenegal. Unajua ni story ambayo muda mrefu sana sijakwambia na watu wengi sijawaambia ambao
Sasa ndo niambie, mimi si ndo nakaa na wewe? Ndo niambie sasa, ndo chanzo cha kukuita mimi hapa.
mimi babangu ni mfanya biashara mkubwa sana.
Nini?
Anasafirisha magari, anatoa Senegal analeta Tanzania.
Eh bwana, hebu tusiongopeane kwanza. Baba yako anasafirisha magari, mfanya biashara mkubwa, wewe mbona uko hivyo? Na mbona unakuja unapanga kwenye nyumba yangu mimi?
Ndio maana nikwambia ni story ndefu sana baba mwenye nyumba. Babangu mimi ni mfanya biashara wa magari, ni tajiri mkubwa sana wa magari. Yeye huwa anasafirisha magari kutoka Senegal na kuleta Tanzania.
Baba ngoja kwanza. Yeye unaniongopea huku, mimi najiona hapa hapa nimekaa baba. Unanilisha matango poli, unaniambia matango poli haya yanauzwa supermarket babangu. Twende baba, nishanipigia chenga ya kwanza, nasubiri ya pili.
Mimi sikudanganyi baba mwenye nyumba.
Ndio bwana.
Babangu mimi alikuwa anafanya biashara ya magari kama nilivyokuambia, na ni tajiri mkubwa sana. Alikuwa anatoa magari Senegal analeta hapa Tanzania. Wakati uko kule akampata mamangu mimi, na mahusiano na mamangu. Mahusiano yao yalivyoendelea, baadaye kupatikana mimba ya kwangu mimi. Lakini kumbe yule baba yeye alikuwa na mwanamke mwingine pale ambaye muoa kwa ndoa. Sasa ni vipi anaweza kuficha siri yake ili maisha mahusiano yake yawepo na ndoa yake iwepo? Alimshawishi mama kumleta Tanzania. Alipofika huku akamtelekeza. Ushaona? Na hata ukiangalia huu msiba wa juzi unasema sio dadangu, sio nani yangu amefariki. Huyu mimi sio dadangu wa tumbo moja kabisa. Nashukuru tu mmenisaidia na mimi nimepata faraja, lakini sio dadangu. Yule mama yake amemsaidia mama yangu mimi kuishi kwake. Na sintokuja kusahau siku ambayo mimi nimetoka nimeenda beach na yule dadangu mama marehemu. Tumeenda beach, tunarudi tunakuta nyumba yetu sisi inawaka moto. Hakuna kilichotoka, hakuna lilitoka. Ndio maana mimi nikalazimika nimchukue yule dada niishi naye kama dadangu pale kwako. Mimi nashukuru unanisaidia baba mwenye nyumba yangu, umenivumilia, lakini mimi yani umenikumbusha vitu ambavyo hata sikufikiria kama ningekuja kuvikumbuka tena.
Bwana.
Yaani nimeshaanza kusahau, lakini
Pole sana ndugu yangu, unajua bwana kutokujua una
sina mimi huku, sina ndugu. Ndugu zangu mimi wenyewe siwajui. Ndugu zangu ndio nyinyi, ndio maana yani mimi ninaumia sana yani.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana kwa pole sana ndugu yangu.
Sasa mimi sasa hivi nimebaki yatima sasa. Sina yani
Pole pole ndugu yangu. Unajua bwana, unajua vitu vingine hivi tunakaa, lakini sisi binadamu unatakiwa ukae unatafakari. Bwana. Unajua unaweza ukamlaumu mwenzako, kumbe mwenzako ana matatizo, unakuta tunakosea pale unapomlaumu mwenzako. Msikilize kwanza. Unajua mimi nilikuwa sijajua ndugu yangu kama wewe una matatizo kama wewe, sijajua kabisa.
nyamaza. Nyamaza kwanza basi, nyamaza.
Hakuna bwana, hakuna matatizo bwana.
Nyamaza sasa, utajaza watu hapa, utajaa watu.
Watu wajae, watu wajae. Mama, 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 kwa nini umenizaa najuta?
Jikaze basi kwanza, jikaze kwanza. Mbona utajaza watu sasa unalia nini? Sasa imeshaisha.
Watu wajae, watu wajae bwana. Mama, mama.
Najua hebu shuka, shuka kwanza. Shuka juu bwana. Shuka sasa, shuka.
Kwani niko wapi?
Si umepanda juu, uone huko juu umepanda kwenye benchi utaanguka.
Nimepandaje huko?
Hem, shuka kwanza baba nyumba.
I say,
Wewe nyamaza, haya maswala yameshatokea. Mimi mwenyewe mbona inaniuma sana lakini nimejikaza. Wewe unalia, mimi mwenyewe naumia, sio kama siumii.
Matatizo sizo unaweza kuona mwenzako sababu ana matatizo wewe hujui.
Nyamaza basi kwanza. Sawa basi, naomba tukae hapa.
Niache nilie bwana. Sio kina mama tuna haki zetu bwana.
Wewe sio mama, ni baba.
Oho, hajasikia watu. Aise. Ulimi hauna mfupa bwana. Aise. Ndugu yangu pole sana. Mimi nimesikia ndugu yangu, nimesikia kweli kauli hiyo. Nimesikia na mimi nimehuzunika na story yako imeniumiza sana. Huwezi amini. Story imeniumiza mno.
Mimi naomba
Mimi sijajua.
wewe nyamaza, haya maswala yameshapita. Mimi mwenyewe tayari nimekubali matokeo kwa. Ila tu mimi nivumilie hiyo pesa yako. Mimi nitakupatia, nakutafutia.
Usifikie huko.
Ile haki yako sasa.
Usifikie huko. Mimi nakuomba. Kwa Sababu mimi sikujua na nitakuwa binadamu mmoja mkatili sana kama mtu unahadisiwa matatizo ya mwenzio. Unajua hata mimi anaweza kanifika. Unajua mimi binadamu.
Ile ni haki yako, ile nyumba ni ya kwako Lingo, lazima nikupe pesa yako.
Usifikie huko. Mimi nakuomba. Umesema nakudai kodi ya miezi mingapi?
Unadai kodi ya miezi 9.
Sasa ndugu yangu mimi nimekusamehe kabisa, ni kimoyo safi hapa duniani mpaka ahera. Nimekusamehe ndugu yangu. Wewe utakaa bure kwenye nyumba pale, na mimi nakwambia kuanzia leo nichukulie kama ndugu yako. Unajua ya maisha tu, kuna leo kuna kesho. Mimi mwenyewe naweza nikapata matatizo. Unajua hauwezi ukajua nani atakayekusaidia. Hata wewe unaweza ukanisaidia mimi. Asante sana ndugu yangu.
Sababu Mungu anasikia na anaona pia.
Umeona eh?
Kwa hiyo Mungu mwenyewe anajua nini cha kukulipa wewe. Asante kwa yote.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu na wala usijali. Yaani ubinadamu ndugu yangu ndio ulivyo kwenye maisha. Umeshaona bwana, binadamu ndio ulivyo na sisi wote binadamu. Naambiwa kwenye maisha bwana, kiumbe wenye miguu miwili sio kumwamini. Na ndio maana bodaboda sio ya kuiamini. Wakati wote nakuua. Kwa hiyo cha msingi ndo tunakaa tunafikiria, tunaelewa maisha jinsi yanavyoenda. Kwa sababu leo hii wewe unaweza ukamkaribisha Masai guest ukamkomoa ukasema simpi shuka ya kulala. Kumbe Masai mashuka anatembea nayo. Kwa hiyo ndo maisha. Hata basi nalo ni udi lile pale, sema lishiriki kwa mganga. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tunakaa tunafikiria. Na kuwa na chogo kubwa sio wingi wa akili, kwa sababu ule mchezaji Chelieli ndo angekuwa wa kwanza kwa mwenye akili.
Karibu bosi wangu. Karibu.
Samahani dada.
Ishia hapo hapo, nani dada yako? Mimi na ndugu na wewe tena koma.
Lakini dada ungenisikiliza kwanza.
Lakini nini? Nikusikilize nini? Yaani umenichosha, nimekuchoka vya kutosha. Kila siku naongea na wewe hutaki kunielewa, hutaki kubadilika kabisa. Hatuelewani.
Lakini ungenisikiliza kwanza dada.
Nikusikilize nini? Alafu koma kuniita mimi dada. Unasikia? Kila siku Masailo. Ukienda ukirudi Masailo. Hivi singekuwa mimi ungemfahamu Masailo wewe?
Lakini Masailo anaingiliana vipi hapa na mambo ya Masailo?
Yaani mimi namlaumu mama yangu kabisa. Kuniletea majuto ya vijijini huko mashamba kuja hapa mimi kunifanyia kazi. Hasa. Toka.
Nitaenda wapi?
Mimi dada yako. Toka kwangu, sitaki kukuona.
Sasa nitaenda wapi lakini
Wewe unadharau kazi yangu ile? Ile kazi ndio inaniweka hapa mjini. Sawa? Nimepanga hii nyumba japokuwa ni chuma ya sebule, lakini kwa sababu ya ile kazi. Toka kwangu. Sitaki kukuona kwangu.
nisamehe.
Usinilaani. Toka.
Sasa nisamehe, nitaenda wapi?
Toka kwangu.
Kumbuka wewe ndio mwenyeji wangu dada, naomba unisamehe.
Nakuchafua wewe. Ningekuwa mwenyeji wako ungetii masharti yangu. Nimekwambia toka. Sitaki mjadala wote na wewe. Toka. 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 Nakufuma toka. Toka peleka baba yako huko. Toka. Toka hapa. Sitaki kukuona nyumbani kwangu, marufuku. Kama yako wewe tena kusaidia. Kila siku ni wewe, kila siku ni wewe tu. Wengine wanisumbui wewe tu, umekuwa nani wewe? Marufuku kuona kwangu. Masailo, Masailo, Masailo nani katika mji wangu? Watu wengine balaa kweli.
Ah, Wande. Karibu. Karibu. Wande. Wande, una nini? Wande. Mimi nakujua. Ni mara kadhaa unakuja hapa kwangu lakini hujawahi kuwa katika hali kama hiyo. Una kitu gani?
Nimefukuzwa kazi. Hivi unavyoniona sina mahala pa kulala, sina mahala pa kula.
Umefukuzwa kazi?
Ndio hivyo.
Sasa kwa sababu gani?
Chanzo ni wewe.
Mimi tena?
Ndiyo, ni wewe. Nimeambiwa nawatia shoti kwa kukopesha wewe chakula kila siku. Isitoshe unachelewa kulipa. Mbaya zaidi wamenikumbushia mpaka vile nilipokuwa nakuja kuuguza huku mgonjwa, ikasemekana nilikuwa nachelewa sana. Mpaka marehemu ugonjwa ule mauti yanamfika. Inasemekana nimechelewa sana mimi kufika kazini. Kwa hiyo hivi nimefukuzwa kazi. Kaniambia na kwake asinione. Ndio hivi unaona nimekuja kwako hapa nahitaji msaada wako.
Mimi sioni sababu ya kufukuzwa kazi hapo, kwa sababu ulichokuwa unakifanya wewe ni ubinadamu na ungwana. Anyway, tuache tu kama ilivyo. Sasa mimi labda wewe ulikuwa unataka nikusaidieje?
Kama nilivyokuambia, sina sehemu ya kula wala kulala. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tu hata unihifadhi kwa siku hizi kadhaa. Maana nyumbani ni mbali.
Wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Ni mtu ulikuwa ukinithamini kipindi na matatizo. Ni mtu ulikuwa unajali thamani ya mtu ni nini. Karibu, jisikie uko nyumbani. Sina budi kukusaidia kama ulivyokuwa ukinisaidia mimi awali. Mpaka napata matatizo ya msiba, tulikuwa pamoja. Tutakuwa tu pamoja hapa, japokuwa jumba kenyewe ni kadogo, lakini tutakachopata tutakula, tukikosa basi ni mipango ya Mungu, kwa sababu mimi nina imani moja, kila kinachotokea hujue kimepangwa. Kwa hiyo karibu, jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana kakaangu. Mungu atakubariki.
Usijali.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, habari za salama.
Salama, tuvipi hali?
Mbona upo hivyo? Kama vile hujachangamka.
Ni kweli baba, kuna tatizo kidogo, kwa hiyo
Kuna tatizo. Tatizo gani hilo?
sio kubwa sana, lakini mimi binafsi limeniumiza sana akili babangu.
Ndio.
Nafikiri unafahamu mimi hapa kijijini nilikuwa tu na dadangu yule Fatuma yule, lakini kibahati mbaya amepoteza maisha, kwa sasa hivi niko peke yangu.
Ndio.
Lakini kuna binti ananisaidia sana mimi kwa mambo mengi, ananipigania mengi sana.
Nafahamu.
Sasa yeye ametokea kuna kijiji kimoja kinaitwa Choma cha Nkola.
Acho Machankola
Choma cha Nkola Amekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi mgahawani, alikuwa anauza chakula mgahawa.
Alikuwa anauza mgahawa.
Mara nyingi mimi nikiwa na shida naenda pale ananisaidia. Nikiwa labda kuna mambo yamenibana hivi, nikifika pale yeye ananisaidia bila wasiwasi wowote.
Ndio.
Lakini kumbe msaada wake umekuwa tatizo.
Kivipi?
Sawa. Bosi wake ameona anamtia hasara, anamtia shoti. Kwa hiyo ilipelekea mpaka yule binti amefukuzwa pale. Amefukuzwa kazi na amefukuzwa sehemu ya kuishi. Sasa amekuja nyumbani kwangu mimi kuomba msaada. Mimi ni mstiri. Sasa mimi jinsi gani ya kufanya nimeona peke yangu siwezi. Nimeenda kwa bosi wake nimeomba, bwana, mimi ni dadangu, basi msamehe mdogo wako. Yote kwa yote mimi ndo mkosaji, sio yeye.
Anamtia hasara gani?
Yaani mimi nikienda pale siwa nikiwa na shida labda nina njaa ananipa chakula. Wewe mwenyewe babangu unajua hali yangu jinsi ilivyo.
Unakula bure pale.
Ananifanyia kwa kunikopesha, sema sasa kwenye kurudisha ndo. Sasa mimi nikasema nikae naye tu peke yangu nitoka nimekosea. Kwa hiyo nikawa nimfuate mwenyekiti wangu wa kijiji ambaye ni wewe.
Sawa sawa.
Naomba unishauri nifanye nini? Na mimi yule amenisaidia sana, kumfukuza siwezi.
Haina shaka. Mbona kazi ndogo sana kwangu hiyo. Wewe unafahamika vizuri hapa. Huna matatizo. Unaishi vizuri na watu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hata yule pale kama unahitaji kumstiri, huo ndio binadamu wenyewe. Na maisha sasa hivi ni kustiriana.
Sawa sawa.
Mwenzio ana tatizo unamsaidia. Kwa hiyo kama umemsaidia, mimi sioni kama kuna kosa lolote hapo.
Ndio maana mimi hata kipindi kile cha uchaguzi nikasema, ni hapa ni Malota. Kwa sababu Malota sawa, japokuwa sio mwenyeji wa hapa, ni mwenyeji wa wapi Mdaula.
Mdaula.
Lakini mbona anatendea haki kijiji chetu? Ni mji. Maana sasa hivi ushakuwa mji.
Ishakuwa mji.
Mabasi makubwa yanapaki pale, ushakuwa mji. Nikasema hapana. Lazima Malota asimame kama mwenyekiti wetu.
Sana.
Wengi walinipinga. Mimi ndo najua busara zako na hekima zako, mimi nazifahamu bwana Malota. Mimi nashukuru babangu.
Basi mimi nasema hivi, wewe usiogope.
Asante baba.
Uwe naye huyo, saidianeni.
Sawa sawa. Asante sana.
Sawa? Wala usiogope, Mungu anasaidia. Nashukuru. Karibu sana.
Asante babangu.
Karibu sana.
Haya haya.
Haya, hapa ndo nyumbani bwana.
Asante baba.
Bwana.
Asante sana.
Utakuwa hivyo mpaka lini? Maisha hayo ndio ulijichagulia? Kwamba wewe kila siku wewe ni mtu wa kuwaza, kulia, kuwaza, kulia. Ujihurumie hata na hali yako. Kwa nini lakini? Masailo, kufiwa ni jambo la kila mtu hapa duniani. Kama ulivyozaliwa siku moja, ndipo utakavyokufa siku moja. Wewe mtoto wa kiume unatakiwa ujikaze. Hali hii iliyokutokea inamkuta kila mtu hapa duniani. Kumbuka hakuna kinachodumu.
Nashinda kujizuia Wande. Nashinda kujizuia mimi. Kwa nini? Kwa nini kila siku mimi sasa? Kila siku mimi tu. Kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Sio wewe tu. Jambo hili humkuta kila mtu. Na Mungu anakuwa na kusudi lake yeye mwenyewe analolijua. Huwezi ukampangia Mungu hata siku moja. Hebu ikubali hiyo hali. Sababu hata mimi inanitesa. Unavyokuwa hivyo hata mimi najisikia vibaya sana. Nakuwa kama sina umuhimu wowote hapa kwako. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Lakini unapokuwa katika hali hii hata mimi mwenyewe unanisononesha. Sipendi uwe hivyo.
Nimeumia sana Wande. Nimeumia sana. Nimempoteza mama. Tena inatokea haya mengine, napoteza mtu mwingine hivi hivi. Naumia mimi, naumia. Tanzania sina ndugu sasa mimi. Nitakuwa mgeni wa nani? Sasa nimebaki kama yatima, mtu ambaye nilikuwa namtegemea kwa ajili ya msaada wangu.
Lakini ukisema hivyo,
Sina ndugu, sina ndugu tena Tanzania mimi.
huenda mimi nikawa ndugu yako kuliko hata uliozaliwa naye tumbo moja. Hebu jisikie faraja kuwa na mimi. Maumivu unayoyapata hata mimi pia najisikia vibaya sana. Lakini sipendi uwe katika hali hiyo.
Asante Wande. Nashukuru kunipa moyo. Siku moja Mungu atakulipa hayo unaonifanyia mimi leo. Asante Wande. Asante sana.
Sawa, enda.
Asante Wande.
Sema bwana.
Safi pia.
Salama salama.
Ndio.
Sawa sawa. Nilikuwa nakutafuta lakini nilikuwa sina haja ya kuonana na wewe, lakini tumekutana tuzungumze. Ah, salama salama. Nilikuwa kidogo naenda kuna shughuli zangu kidogo za kiserikali.
Sawa.
Kama unavyojua baba mwenye nyumba yako kidogo elimu ninayo na nimechaguliwa kama diwani unavyojua hapa. Kidogo kwenye vikao vya serikali wameniita pale kidogo nikajadili jadili. Kwa nini mheshimiwa diwani nimenyoa kiduku? Watu naniwa fitina hizi.
Sawa sawa.
Sasa bwana, mimi mwenyewe nimeshuhudia na vile vile kuna taarifa na tetesi za chini chini, lakini mimi mwenyewe nimeona na kushuhudia. Pale nyumbani pale unapoishi pale, mbona sielewi elewi? Na mimi mwenyewe nimeona kwa kushuhudia kwa macho yangu haya mawili, na kuna tetesi tu watu wananiletea taarifa, nikaambia mbona mimi nimeshachunguza na nimeshajua.
Tatizo hilo, tatizo gani?
We bwana, pale nyumbani namuona kuna mwanamke pale. Yule mwanamke nani kwako? Sikuelewi unajua. Kwa sababu wewe ulinihadisia historia yako, ukaniambia kabisa kwa wewe una matatizo ndugu yangu, na nikaamua kukusaidia. Sasa hivi kweli mtu una tatizo, unawezaje kuongeza tatizo nyumbani? Kwa sababu mwanamke ni tatizo, wewe una uwezo, unamlisha nini kwa mfano hiyo?
Ah, yule mwanamke mimi, yeye mimi alinisaidia. Ehe. Sasa alivyonisaidia naye alipata matatizo. Nikawa ni bora nimsaidie, nimstiri pale kwa naye.
Kwa hiyo unaongeza tatizo lingine. Kwa hiyo ina maana wewe una hela.
Kwa sasa kama una hela mimi naomba kodi yangu.
Umeshaona. Kwa hiyo yeye alikuja hapa kwa ajili ya kuuza mgahawa, aliletwa na dada fulani hivi. Sasa kuna vitu vilitokea tokea pale, akafukuzwa pale kwenye kile mgahawa amefukuzwa, na kule kwa dada pia amefukuzwa. Kwa hiyo sasa nikaona mimi nimsaidie tubaki naye pale nyumbani kwa sababu mimi si niko tu peke yangu.
Unajua unanichanganya kweli wewe. Kwa ina maana wewe kila siku ni mtu wa kusaidia watu. Unaenda yule bwana dada yako, dada yako, kwa kila siku wewe mtu wa kusaidia watu. Bwana wewe usinichanganye. Umeelewa sijui? Yule pale mwanamke ina maana anatakiwa alishwe yule. Yule pale ni tatizo lingine. Kwa hiyo bwana wewe unanificha mimi, kumbe wewe hela unayo. Kwa hiyo mimi nataka hela yangu, niambie kitu, mimi nataka kodi yangu sasa.
Sikia nikwambie bwana leo. Wewe unaita wewe mzaa, sawa? Iko hivi. Mimi kodi yako sikupi.
Nini?
Mimi kodi yako sikupi kwa sababu wewe mwenyewe umenitamkia kwamba mimi umeshanisamehe. Afu leo unaniambia nikupe kodi, nikupe kodi gani, nikupe kodi gani sasa? Sasa mwenyewe umeniambia umenisamehe.
Ah.
Na kuhusu masuala ya pale nyumbani, pale tena wewe hakuhusu. Umeniacha mimi nikae naishi kama kwangu sasa. Ah, sio bwana, wewe unatakiwa mtu anapomsamehe mtu anamsamehe moja kwa moja. So leo imekuwa hivi, leo imekuwa hivi. Sasa kwa sababu ya mimi kukaa na mtu pendani ndio sababu kunikumbusha deni.
Kwa hiyo unapandisha sasa.
Sio ustaarabu bwana, sio ustaarabu.
Au sio eh?
Sasa hapo hujanisaidia kitu, umenisimanga.
Da, mwanangu kumbe hujanijua ujue. Mwanangu mimi mwenyewe msela afu mimi muuni. Unajua zile nyumba zenyewe kiwanja kile mimi nilipata kwa utemi. Viwanja vile mimi nilipata kwa utemi vile. Uliza kuna siku mimi nilifanya umafia gani? Tulikuwa tumejaa watu hivi tunakunywa bia. Wakaja askari pale ni madefender. Watu wanakimbia, mimi nimeingia kwenye chupa ya bia. Nimepenya pale pale kwenye tundu. Nimejibana kama anakonda, nimeingia kwenye chupa. Na angalia polisi hivi kwenye chupa. Wale pale wanangu polisi, wanangu polisi hiyo niwaibukie nini? Kwa mwanangu unanipandishia mimi. Unajua mimi zamani walikuwa wananiita nani mwanangu mimi uji na utemi? Ona sura hii, kishoka. Wewe mwanangu unanipandishia mimi, wewe unanipandishia vipi mwanangu kwa mfano bwana?
Mimi pesa yako nitakupa. Haina shida, pesa yako nitakupa.
Ah, usifikie huko sasa.
Pesa yako mimi nitakupa, sitaki matatizo na wewe, si ndio? Mimi pesa yako nitakupa.
Aka sikia mwanangu, ngoja nikwambie kitu bwana. Acha hizo. Unajua wewe unavyonipandishia ndugu yangu, umeona bwana? Mimi kama mwanaume na mimi lazima ile na mimi nijifanye namna gani, au sio bwana? Kwa sababu mtu akipita baba mwenye nyumba anapandishwa na mpangaji, wewe mwenyewe huoni aibu? Yaishe bwana. Hivi kwanza labda mimi nikuulize swali moja. Unajua yule mwanamke mzuri sana ujue unaoishi naye yule. Mtoto mzuri ujue, eh? Mtoto anameremeta. Usiwe zoba. Mimi nakwambia yule msichana mimi nakushauri kama vipi au sio bwana? Eh? Sio bwana wewe muoe yule pale awe mchumba wako moja kwa moja au unasemaje? Umeshanaelewa yule mtoto mzuri wewe ukamwacha hivi hivi. Wewe unaishi na mwanamke mzuri kweli. Wewe kila siku utakuwa unasaidia watu, unaishi nao huyu dada yako, mwisho wa siku anakufa. Umeshaona bwana? Yule mtoto mzuri, mimi nachokuomba ndugu yangu, sawa bwana, kama vipi yule mwanamke, kwa nini usimuoe yule? Kwa nini asiwe mchumba wako moja kwa moja? Eh?
Mazingira tuliowekeana naye sasa ni ngumu kufanya hivyo.
Ah, wewe mazingira wapi? Wewe mbona kwa mjinga mjinga wewe Masai wewe? Wewe utapata bahati, ile bahati kubwa uje kumpata msichana wa Tabora. Bahati kubwa, wasichana wa Tabora wana heshima hapa. Msichana akikupa maji anakupa kwa heshima. Wewe mtoto mzuri unataka kumwachia mwanangu yule pale yule. Ngoma finali mwanangu wewe, ngoma muda muda ndio ngoma imeongezwa dakika zile pale, umepiga goli la dhahabu, unaona kipa huyo hapa huyo. Ah, acha wewe.
Alafu hata hivyo yeye mwenyewe pia kama vile ananipenda hivi.
Unaona?
Anaonyesha dalili nyingi tunaonyesha ananipenda.
Wewe kwanza wewe mwenyewe handsome lazima ukubali.
Mimi ni handsome.
Ah, wewe si ndio mamodo wenyewe mnaitwa. Lazima kukubali. Bora sasa. Sasa hapo wewe kazi yako rahisi tu. Una score tu pale. Mtoto mzuri yule utamwachaje wewe? Watu watakuelewa vipi wewe?
Nitalifanyia kazi.
Au sio?
Nitalifanyia kazi.
Ukifanya hivyo basi kweli mimi nitakuwa nayo amana. Na kodi ile tumesamee vile vile pale.
Wewe nisifanye.
Na kudai, si ndio mjinga mjinga wewe mtoto mzuri yule kwa mfano unamwachaje?
Kwa nenda hivyo nenda.
Wewe ungejua enzi zangu mimi naenda huku ndio. Kwa naenda. Kama nilikuwa naenda hivi
Kwa hiyo ni huku au
hapa kwa kuchekecha. Ah, unajua mimi profesa huku. Serikali sio huku. Eh bwana ndugu yangu.
kwa hiyo amesema kwamba
Hebu angalia ilani sasa ilivyokuwa nyingi. Eh bwana, hivi kwa mfano Mungu anaweka nishani zake hapa. Lami yote inageuka sukari. Tunagawana kilo ngapi ngapi?
twende.
Mimi nakwambia kweli. Mfano serikali wangekuwa na nani wanatumia busara. Pale Mikumi pale mbuga za wanyama pale. Wanaruhusu wale wanyama wote wanatumia pesa wale. Wao wanatumia pesa kama si binadamu. Watu wanaenda kuuza vyakula chini pale. Wewe pia kwa tembo anapokula atakula kilo ngapi? Lakini kama unatoka zako Songea unapita pale Mikumi sijui ungesachiwa unajua kuna simba pale hela zako ungekaa.
Sasa hilo vipi?
Mama.
Pole. Pole, utapona. Kwa nini hasa kinasumbua sasa hivi?
Mbavu.
Sasa hii homa sio kuendelea tena kukaa nyumbani. Inabidi kesho tuende hospitali kwa kuwa sasa hivi jua limezama. Wewe unaonaje? Hata hivyo kwa kuwa leo jua limezama, itabidi nikuingize ndani ulale, upumzike, nikuandalie chochote. Alafu kesho asubuhi tutaenda hospitali. Sawa. Pole.
Ane. Tuweze moto. Wande. Ndani hamna kitu kabisa. Hamna kitu kabisa. Ukiangalia saizi kumeshakuwa asubuhi, tumbo linadai. Mimi ni bora nitoke niende nianze kuhangaika huko, basi angalau nikipata chochote kitu nilete tuweze kula. Sawa mama.
Sawa, ila
Ila nini tena?
naomba upige magoti.
Magoti. Magoti tena?
Huwezi kuondoka hapa bila kujikabidhi mikononi mwa Mungu.
Nimekuelewa mama, nimekuelewa mama. Nimekuelewa mama eh? Nimekuelewa mama. Tayari mama eh?
Mungu, itazame siku hii ya leo, sisi waja wako tuko mbele zako, ukatufungulia riziki, ukampatia kijana huyu kile anachokihitaji, ukamwepusha na mabalaa yote. Tunaikabidhi mikononi mwako siku hii ya leo, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Simama.
Asante mama. Asante sana mama. Asante sana kwa maombi yako. Naamini Mungu atanijibu.
Mzaiwa. Bye.
Bye. Wande. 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 Zako na furaha. Zako na furaha. Zako na furaha.
Wow, leo una nini wewe?
Zako na furaha. Ngoja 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 ngoja. Njoo nione. Njoo nione. Wande njoo nione. Mwenzako na furaha. Niache na furaha. Ngoja ngoja. Wande wande. Nini nini. Wande wande. Nini wande. Nini hata. Ah, ngoja. Nuria. Tin tin tin. Nuria. Wande, wande.
Eh?
Dua lako Mungu kalipokea eti.
Umeona eh?
Eti.
Nilikwambia tusali.
Huko unajitia una haraka leo ubwabwa.
Kesho tunasali mara hizo.
Hata mara tatu.
Asubuhi tukiamka tu tunasali.
Basi na
Nikitaka kuondoka tunasali, eh?
sasa na usiku tunasali.
Mara toka mara tatu.
Mara tatu.
Mwenzako na furaha. Mwenzako na furaha. Mwenzako na furaha. Wande, njoo Wande. Wande.
Mwenzako ubwabwa. Oh, jamani ubwabwa.
Wande, sasa hapa ngoja. Hapo nakumbuka mlandizi. Mwenzio.
Mlandizi wapi hebu njoo kwanza.
Vipi tena?
Wewe Mungu tumemuomba. Katupa. Saa hizi unataka kwenda kulala sijui kufanya nini bila kumshukuru.
Basi.
Na safari hiyo ombe wewe.
Mwenyezi Mungu kwa jina lako na Mungu wetu Mungu mbingu, tunakushukuru kwa kutukabidhi. Tunaomba tujalie, utuongezee nguvu, furaha yetu iongeze ndani ya nyumba.
Amen.
Amen. Leo nimepata kidogo, one day narudi unipoke, kidogo changu nitakula nawe.
Washa moto.
Mama.
Pole.
Yaani leo nimepiga ruti bila bila.
Pole mpenzi wangu.
Nipo mama.
Ila kuna kitu umenifurahisha.
Kitu gani tena?
Vile kuwa naimba.
Wande, Wande tena mama.
Niimbie basi.
Lakini naona una nani unaitikia, sawa?
Mimi siwezi.
Nitakuelekeza.
Imba kwanza.
Niko naimba hivi. Leo ni sorry. Leo nimepata kidogo. One day narudi unipoke. Kidogo changu nitakula nawe. Asa hapo unatakiwa uitikie, unajua? Kikubwa chako Mungu akulete. Yaani kikubwa changu mimi Mungu aniletee ili nile na wewe tena. Ehe. Kikubwa chako Mungu akulete. Imba kidogo basi. Imba.
Ngoja.
Nitakununulia na mayai. Ehe, asante.
Kikubwa chako Mungu akulete.
Mimi. Hebu unakoza moto? Si nikusaidie mama.
Tena nimechoka.
Nikusaidie.
Ndio.
Nikusaidie. Nikusaidie.
Ndio.
Nikusaidie. Kupika nikusaidie. Koza moto.
Maisha.
Umecha kibeti kwa pesa. Ndani.
Bwana kuna moto huo koreza kibeti yenyewe kimeisha.
Aha. Wewe unapenda kudeka wewe.
Sasa sio kudekea nitamdekea nani jamani?
Wande. Yaani wewe una nini?
Kwani mimi na nini tena jamani?
Wande nakupenda.
Nasema nakupenda.
Wewe. Ndio wewe. Ah. Mimi itakuwa nimekumbwa na pepo la mahaba yako.
Mimi huyo na pepo.
Hey. Nakupenda Wande.
Kama umekumbwa na pepo, mimi nimekumbwa na jini la mahaba yako jamani.
Vizuri. Sasa mbona moto wenyewe?
Puliza. Kabla kuchafua, kumbe hata hujui kuweka moto. Weka hivi.
Ah, malailoni. Malailoni eh? Malailoni.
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 Malailoni. Ndio nini bwana mneta?
Odi.
Mjomba, jamani karibu sana.
Asante mjomba.
Karibu tupo mjomba. Ngoja.
Nimefurahi sana mjomba wangu.
Kwanza siamini.
Karibu sana mjomba.
Asante, asante.
Karibu tupo.
Jamani, hii ni wewe?
Mimi.
Kwanza siamini. Maana kwa taarifa zilizopo kule kijijini kwetu sio nzuri. Na uji wangu mimi hapa ni kukuijia wewe tuondoke wote.
Sasa mjomba, mbona haraka mno?
Sio haraka. Ni hali iliyopo kule nyumbani na imenibidi mimi nikuijie tuondoke tu.
Mjomba, mimi sio kama huko nyumbani sijawakumbuka.
Ila
Nyumbani nimewakumbuka tena nimewamisi.
kwa tatizo ni nini?
Tatizo mimi hapa ndani nakaa na mtu mjomba.
Kwa hiyo tutafanyaje?
Sasa wewe itabidi tu utangulie.
Alafu
Mimi ndani ya siku mbili tatu nitakuja huko huko nyumbani ili huyu awepo na mimi nimuage.
Safari yako mimi kwangu ni kilio kikubwa sana. Na kilio hiko sifikiri kama kuna mtu mwingine anaweza kuja kukizuia kama si wewe mwenyewe. Nahitaji uende, lakini pia nahitaji urudi. Wale ni ndugu, mimi ni mchumba wako. Tuna malengo mimi na wewe. Sasa hebu tutimize malengo yetu basi. Sipajui kwenu mimi Wande, sijui nitakupatia wapi. Ninachohitaji ni busara zako tu, utumie na hekima na hata upendo uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Uende unikumbuke. Nafsi yangu sasa hivi inaumia sana. Moyo wangu unaumia, lakini sina jinsi, nitafanyaje? Wale ni wazazi Wande. Naomba sana na kuomba sana Wande, utakapokwenda unikumbuke mimi. Unikumbuke mimi Wande.
Saiwa, nimeshakwambia mpenzi wangu, wewe ni kama maji kwangu, nisipokuoga lazima nikuoge. Siwezi kawia kurudi. Ndani ya siku mbili tatu hizi lazima nitakuwa nimerudi.
Maselwe, mimi naona gari inakaribia kuondoka. Kwa mfanyeni maongezeni wewe faster ili aende.
Wande, daima nitakukumbuka na pia nitakumbuka thamani yako kwangu. Daima nitakukumbuka na pia nitakumbuka utu wako kwangu.
Mapenzi yako ya dhati ulionionyesha Masaiwa ndio itakayonifanya mimi niwahi kurudi, kwa sababu sitaweza kupata usingizi siku zote nitakapokuwa huko.
Safari njema. Safari njema, lakini pia msalimie mjomba. Msalimie mjomba zangu wote. Siku moja nitakuja unione. Kwaheri.
Wewe brother bwana, mimi sijafanya kitu sasa. Bwana mimi sijafanya kitu sasa. Hii hapa. Shikeni bana. Nyanyua tembea. Nyanyua tembea. Naenda bana. Naenda mimi. Naenda bwana sasa. Naenda.
Ampiga mtama kweli?
Unajua bwana, kwa kweli sisi wanadamu wengine maswala haya kweli unaweza kumuonea mtu kumbe mwenzako ana matatizo bwana. Sasa mimi nikakaa nikajichanganya pale. Eh bwana.
Sasa unazingua. Sina cha mbona.
Twende twende, machozi yamekuja.
Twende twende hapo twende. Kama sitaki kukwambia mimi. Nilikuwa nafikiria kukwambia muda mrefu, lakini nilihisi nikikwambia haitakuwa na faida yoyote. Story yangu mimi inasikitisha sana na nikikusimulia unaweza ukalia hapa sasa.
Mimi naongopewa hapa hapa najiona na umri huu. Nini ile papa pa chemba kidevu nini unakaa?
Sasa nimekataa kwenda hapo.
Zetu ujue sisi bangi.
Unakataa kwenda sasa?
Bangi ndio nzo zetu, unga nini mchiriku ile oya oya oya. Oya oya majita. Unaona bwana?
Subiri. Aki njoo cheza wewe hapo. Subiri.